Mnavyomwona Tundu Lissu yuko sawa sawa? Simtukani, Tundu Lissu ni msomi, ni kijana mwenzetu, ni msomi, ana maisha na ana mke na familia. Lakini nataka niwaambieni leo, mimi ningeiomba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imchunguze sana Tundu Lissu. Naona kama vile hayuko sawa. Wallahi na hapa hayuko sawa. Ukitaka kujua kama yuko sawa, angalia alivyokuja juzi mahakamani. Yaani kama vile kicheche. Mara atoe vitabu yako humu. Maneno Warioba yako, kwani watu wanafuata maneno Warioba mahakamani? Maneno Warioba yako humu. Wameyakanyaga, wameyakoroga watayanywa. Hivi serikali inaweza kayakoroga mambo afu ikayanywa? Kwa hiyo inaonekana kwamba kaka yangu Tundu Lissu kama dishi limeyumba kidogo tu. Chenga chenga kidogo. Na kwa nini limeyumba? Tundu Lissu toka amepigwa risasi kidogo dishi limeyumba.
Zetu. Leo tumepata bahati tena ya kukutana na Sheikh Mwaipopo kwa ajili ya kuzungumza naye juu ya mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, shughuli mbalimbali za kisiasa, lakini pia kinchi, kidini na mambo mengine mengi ya kijamii. Tuko naye hapa na tunazungumza naye. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Salamu, habari yako mzee?
Namshukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Ndio.
Na
Naona mambo yanaenda, kila kitu kiko sawa.
mambo yanaenda kama anavyotaka Mungu, sio tunavyotaka sisi.
Tumeona katika mitandao baadhi ya wanaharakati wa Kenya wamefumuka na kuna namna ambavyo wanaonekana kumshambulia rais na kuzungumza juu ya vile ambavyo sakata la Tundu Lissu na watu wao kuweza kuzuiliwa kuja huku kwa ajili ya kesi ya Lissu na nini vitu kama hivyo. Bila shaka ile umeweza kuliona.
Wananchi gani wale kina Martha Karua na
Martha Karua na wanaharakati wengine.
wanaharakati wa Kenya? Kwanza nasema ni utovu wa nidhamu. Ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu, na mimi nilikuwa napenda kwanza nitoe tamko na kushukuruni sana kwa kuja leo kwamba niombe serikali ya Kenya kupitia rais wa Kenya, kupitia serikali tukufu ya Kenya, Mheshimiwa Rais William Ruto, kwanza alani kitendo hicho, la pili awaonye, la tatu ikiwezekana ashughulike nao. Na kama kufanya hivyo sisi tutamhisi kwamba yeye anafurahia mambo haya. Japo mimi naamini Rais Ruto hafurahii na wala hakuwatuma, na wale wanaoendelea kumtukana rais na kuwatukana Watanzania ndio wanaomtukana Ruto kila siku. Kwa ni makundi ya watu waliolewa mirungi, ni walaji wa mongokaa. Kwa hiyo sisi hatuongozwi na watu wanakula mongokaa, la kwanza. La pili, Martha Karua historia yake iko wazi. Kwanza ni mwanamke aliyeshindikana, kwanza hana mume, toka amezaliwa hajawahi kuolewa. Kwa hiyo kiwango cha kuona mwanamke mwenye akili ni yule anayeishi bila mume. Sijawahi kuona binti, mimi nimekaa Nairobi, sijawahi kuona mtoto wa Martha Karua, sijawahi kumuona. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ni jobless, kazi yake kuvunjia heshima watu wenye nafasi zao. La pili, Martha Karua yeye ndio aliyesababisha mauaji ya Kenya wakati ule. Kama unakumbuka. Wakati ule rais alikuwa mzee nani? Mwai Kibaki Kenya. Watu walikufa zaidi ya 1000. Martha Karua huyu ndio alikuwa waziri wa katiba na sheria. Ni Martha Karua. Na hoja kubwa ilikuwa kubadilisha katiba. Martha Karua alikataa kubadilisha katiba. Alikuwa amemng'ang'ania onani mzee Mwai Kibaki, anamwambia hapana, usiachie urais. Ni yeye. Sasa ile ilikuwa ndio haki ya binadamu. Kama kweli yeye ni mwanaharakati, mtu wa haki za binadamu, ile ilikuwa ni haki za binadamu. Yeye ndio kasababisha mauaji makubwa sana Kenya. Watu wamekufa kwa sababu ya yule mama. Sasa mimi alivyokuja nikashtuka. Nikashangaa, ndugu mtangazaji, kwamba huyu mama si ndio ananuka damu za watu kule Kenya. Leo hii amekuja huko Tanzania atuchonganishe. Nilishangaa sana, nikasema kweli Waafrika si wanafiki. Ni wanafiki sana. Hawa wote waliokuja, nimemwona mtu mmoja na mwingine anasema akatoka Komoro, sijui Ufaransa, sijui wapi. Yule anaongea Kifaransa hata Kiingereza hajui. Sasa nikajiuliza, huyu naye anakuja kwa sababu Mfaransa ametokea Komoro. Kuna watu wenye njaa kama wa Komoro. Komoro wakija Tanzania ndio Marekani yao.
Acha bwana.
Wallahi na hapa mimi nimekaa Komoro, unapajua? Nimekaa pale Mayotte, napajua. Nilikuwa nakaa pale Zilima Juu Komoro, napajua vizuri sana. Katika watu wenye njaa Komoro iko. Watu wake wako tabani, meno nje. La pili, huyo naye wa Komoro nimweleze, angekuwa ni mkweli pale Komoro, rais aliyopo sasa hivi pale Komoro ni Kanali kama sikosei. Mbona kamfunga rais yule wa Komoro, Abubakar Sambi?
Mpaka leo tunavyosema Bakari Sambi yuko jela. Wakati mimi niko Komoro alinikuta Jakaya Kikwete kule, nakumbuka yote, alinikuta Jakaya Kikwete alikwenda kwa ajili ya kumtaka rais huyu Kanali amwachie Abubakar Sambi. Alikataa. Sasa simwachii. Hizo ndio haki za binadamu. Mbona ukwenda kushughulika na mambo ya nchini kwako? Kwa hiyo ni makundi ya majobless yaliyoandaliwa na Chadema kuwekwa katika nchi zao.
Huu ni mpango, ni mpango.
Ni mpango maalumu. Ni mpango maalumu. Kwa hiyo mimi nimeshangaa sana. Sasa mimi niwatake Wakenya. Wakenya ni ndugu zetu, tunaishi pamoja japo kwa wametutukana sana. Wanasema kwamba sisi tunanuka, ndio tumejaa kule Nairobi. Hivi unaweza kusema Wakenya wamejaa Nairobi? Wakenya hatujajaa Nairobi. Nairobi hakuna nchi. Wallahi na hapa na Mungu sizalilishi Kenya wala hatuna ugomvi na serikali ya Kenya. Kuna wahuni wachache tunawaambia. Kenya watu wanashindia sukuma wiki, wanashindia kideri, wanashindia sima. Mtu unakuta ana siku tatu anakula mongoka, anakula malungi. Si Tanzania hatuna akili za namna hiyo. Si tunafanya kazi, nchi yetu iko very smart. Kenya iko wapi? Kenya kama sio Somali na wale Waarabu wa Coast na wale Wahindi wako bara kule, Kenya ilikuwa haipo. Nawaambia ukweli. Sasa huwezi kulinganisha Kenya na Tanzania baba. Kenya watu wana njaa, kupata shilingi 1000 Kenya ni shughuli. Tanzania tuna uhakika wa kula milo mitatu na kusaza. Kenya unaweza una uhakika wa kula milo mitatu? Hebu niambie wale watu wanaishi pale Kariobangi, watu wanaishi Mathare, watu wanaoishi Korogocho. Hivi yale ni maisha? Au waniambie ni maisha au maisha ya Kibera pale ni maisha yale? Sio maisha. Sisi tunayo maisha Tanzania. Hapa ni uzalendo tu, hapendwi mtu, hapa ni uzalendo wa nchi yetu. Sio wamesema tutoleane aibu. Wacha tueleze Kenya watu waijue.
Sasa wale wanaharakati labda unafikiri hasa chanzo cha wao kutoka mbele na kwenda kwengine kuandamana katika ubalozi wa Tanzania, unafikiri hii inaweza ikawa inachagizwa na nini? Vikundi vya hawa watu wachache ambao wameonekana kama kutengeneza namna fulani vya ghasia.
Kwanza ukitaka kujua wale watu hawana akili ni walaji wa malungi. Hivi naingia akilini kweli shehe? Aliyekamatwa yuko Tanzania, mnayemtetea. Chadema ni chama cha Watanzania. Wanachadema wote wako Tanzania. Watanzania wenye Chadema yao hawaandamani nchini kwao, nyinyi mkaandamane kule Kenya, mna akili kweli? Ni bora hata walioandamana Kenya wangekuwa ni Watanzania wanaishi Kenya, lakini sio Watanzania, Wakenya wanaoishi Kenya. Una akili kweli? Una akili sawa sawa shehe? Yaani pilipili ziko shamba zinakuwasha huku za nini? Ukalilia msiba wa jirani yako wakati na kwako mtoto anaugua. Sasa mtashangaa ndio unasema wasomi hawa. Hawa hopeless kabisa. Hamna kitu.
Huu ujasiri wa raia wa Kenya katika kufanya maandamano, kuharibu, kufanyaje, tumeona pia walivyokuwa wakiandamana kule Kenya na hivi ambazo vitu vinatokea na unafikiri nini kinachagizwa? Labda ni kuna namna hali ya maisha ama ni uhuru, kuna namna umezidi?
Sikiza nikwambie bwana, mimi nimekaa Kenya nakwambia hali ya maisha ya Kenya ni ngumu. Kwa hiyo watu hupenda kuanzisha migogoro ili wapole. Ni hilo tu, hali ya Kenya ni ngumu. Kupata shilingi 100 ya Kenya ambayo ni sawa na shilingi 2000 ya Tanzania ni shughuli. Upati. Kwa ndio wanaona sababu ya kuanzisha ile migogoro ili wapole. Na wale ndio wanaompinga hata rais wa Kenya William Ruto. Ruto ni kijana. Ruto yuko very smart.
Nimeona hata baadhi ya clips za watu wa Kenya, raia wakiwa wengine wanadiriki kutukana kabisa hadharani.
Nimeona wanamtukana mpaka rais, matusi mabaya kabisa, ambao sisi watu wenye akili wenye nidhamu hatuwezi kumtukana rais wa Kenya. Yule ni rais kachaguliwa serikali halali. Sasa na washangaa wao kuona mtukana rais wetu. Na umeona kwanza sisi wa Kenya tumereact, hatujajibu chochote wala hatujafanya vurugu yoyote, kuonesha sisi wastaarabu. Tuna ubalozi wa Kenya huwa hatuwezi kuandamana kwa sababu tunajua wale walioandamana kule ni majobless, wanaitwa jua kali, hawana kitu. Umeona? Sasa sisi tuna kazi za kufanya Tanzania. Tuna sehemu ya kuamka asubuhi unajua nakwenda wapi kutafuta riziki. Hata niwe nachoma mahindi, lakini nachomea nchini kwangu na nachoma mahindi kwa sababu nchi yangu ina amani, haina historia ya kumwaga damu. Tumechukua uhuru si kwa kumwaga damu. Kwa hiyo kwa taratibu, kwa njia ya amani, tulitumia akili. Kenya walichukua uhuru kwa kumwaga damu Mau Mau.
Kwa hiyo na wale wanaofanya vile, labda nikwambie sio serikali. Mimi ningefanya serikali ya Kenya ndio ningeshtuka. Lakini wahuni wa barabarani, walaji milungi, mongoka, wavuta bange ndio wanaofanya yale mambo baada ya kukwama kwenye maisha. Lakini Wakenya wastaarabu wanaojitambua wapo, wala hawawezi kuingilia na haya mambo, wanafanya kazi zao na maisha yanaendelea.
Kulikuwa kuna haja ya kumhusisha Rais Samia katika swala ambalo ni liko chini ya mahakama.
Sasa ndio wajua kwamba watu wamepoteza mwelekeo. Rais Samia unamuingizaje kwenye sababu liko mahakamani? Rais hakukamata yeye, yeye sio wakili, yeye sio mwanasheria, rais sio jaji, vipi muingize? Vipi muingize? Kuna serikali ambayo haikamati. Huyu Martha Karua kule Uganda si alikwenda, mbona ameshindwa? Museveni baada ya kumkamata Besigye alikwenda kashindwa. Kwa ni watu wanaohangaika hangaika, na niseme kwamba mimi nimuombe sasa rais kwa unyenyekevu, tatizo napo lipo sehemu moja ambalo hata rais alilizungumza juzi yake kwamba mbona kuna baadhi ya vyombo havisemi, au mliwahi kulifanyia tatizo, muwahi kulitatua tatizo kabla. Kuna kitu kimoja hiki naomba mnisamehe sana Watanzania nikisema. Kuna tatizo kubwa inawezekana huku chini watendaji, baadhi wasaidizi wa rais wanashindwa kuwajibika kwa wananchi inavyotakiwa. Labda ili niliseme leo. Unakuta mtu huku chini labda ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ni waziri, ni kiongozi wa chama kikubwa kama CCM, kitu ambacho chama cha CCM watu wote wanakitumania kwamba ndio kitaunda serikali ya kutusaidia. Mtu anapigiwa simu waziri apokei. Anapigiwa simu na mzalendo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya apokei. Mkuu wa wilaya anafikiri kwamba akipokea simu ataombwa hela. Sasa wewe mkuu wa mkoa uombwe hela au waziri uombwe hela, una hela gani ya kuombwa hela wa Tanzania? Kila mtu anakupokea simu akuombe hela. Watu wamejifungia ndani. Pokeeni simu za Watanzania. Hawa ndio wanajua chini tunaishije. Wao ndio wanajua Samia anafanya kazi gani, na ndio waliomchagua, ndio watakaomchagua, na ndio watakao kuchagua wewe waziri ambaye sasa ni mbunge. Sasa hii kitu mimi naishangaa sana brother. Baadhi ya wateule wa mama huku chini, sio wote, baadhi. Yaani mtu anafikiria kuombwa hela tu basi. Hata watu kwenye majimbo yenu wakiombeni hela, akikuomba hela nyingi shilingi 20,000. Haya. Kwa nini usipokee simu kumsikiliza mtu? Upime analoniambia ni haki au kama alifai liache. Ili nalo linachangia kuwapa midomo na maneno Chadema. Kwa sababu kama mpokelee simu watu, hatima yake watu wanawapigia wanasiasa wahuni kama Chadema, hatima yake wanapokea simu, wanawapa matumaini ambayo hayapo. Wanawapa matumaini ambayo hayapo. Mfano, hivi kwa akili ya kawaida wa Tanzania wenzangu, mnavyomwona Tundu Lissu yuko sawa sawa? Simtukani, Tundu Lissu ni msomi. Ni kijana mwenzetu, ni msomi, ana maisha na ana mke na familia. Lakini nataka niwaambieni leo, mimi ningeiomba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imchunguze sana Tundu Lissu. Naona kama vile hayuko sawa. Wallahi na hapa hayuko sawa. Ukitaka kujua kama yuko sawa, angalia alivyokuja juzi mahakamani. Yaani kama vile kicheche. Mara atoe vitabu, yako humu. Maneno Warioba yako, kwani watu wanafuata maneno Warioba mahakamani? Maneno Warioba yako humu. Wameyakanyaga, wameyakoroga watayanywa. Hivi serikali inaweza kayakoroga mambo afu ikayanywa? Kwa hiyo inaonekana kwamba kaka yangu Tundu Lissu kama dishi limeyumba kidogo tu. Chenga chenga kidogo. Na kwa nini limeyumba? Tundu Lissu toka amepigwa risasi kidogo dishi limeyumba. Na kwa pia wallahi billahi, na napa kiapo kikubwa hicho, Lissu hayuko sawa. Wewe angalia hata maneno anayoyasema, aliyokuwa anasema kwenye mikutano, tutakiwasha, tutafitinisha, watu watauana tu. Mwanasiasa hawezi kuzungumza maneno yale. Sasa amegawa kundi, wengine wameenda Chauma. Sasa ukitaka kujua kwamba Watanzania watu wa ajabu, na wale wa Chauma kwa akili zao nani awachague sasa? Yaani wallahi. Mliwezaje kumwachia chama kikubwa kama Chadema Tundu Lissu? Alafu mje tena kumwanzisha chama? Kweli na nyinyi mko sawa sawa? Huoni ni matatizo haya? Mmetoka mmekubali kumwachia mtu wa hovyo kama Tundu Lissu chama kikubwa kama Chadema mmekijenga kwa damu na jasho. Kwa nini msibanane pepe mkamdhibiti? Amewashinda akili mtu yule ambaye dishi limeyumba. Alafu leo eti mmetoka watu 1000 mnakuja mnaanzisha chama. Hivi kwa akili za kawaida nani akufuateni kule akupeni kula zake? Kwa mimi ningewataka Watanzania wajitathmini, ni bora wallahi wabaki ndani ya CCM tu. Japo mnaniita mimi kada, mimi sio kada wa CCM Wala mimi siko kwenye CCM. Lakini nachowaambia, mkitaka utulivu ni bora hata mbaki nao CCM kuliko kufuata watu wanaoyumbisha yumbisha watu visabisabina. Mtakuja kuingia kwenye matatizo ya bure na kupoteza muda wenu wa maisha. Bakini kwenye chama chenu kile kile. Ikifika wakati sasa CCM iondoke, wako watu Mungu atawaleta, wataiondoa. Lakini sio hawa wote hawa kuishi, hamna kitu.
Sawa Shehe, umezungumza vitu vingi sana lakini niliona pia ukuwa unaelezea namna ambavyo umejidhatiti katika kuwasaidia watu katika namna ambavyo magonjwa fulani ya shirki na mambo mbalimbali kupitia mafuta. Hii labda imekaa vipi? Ni kwa namna gani ambavyo mtu anaweza akatibika kupitia hayo mafuta? Unaweza ukaelezea vipi?
Shehe, mimi natibu. Mimi sio mshirikina, kwa sababu watu wanasema unatibu yule mshirikina. Mimi sio mshirikina, mimi natibu. Na tiba yangu mimi, watu wamekuwa wakija hapa, unaweza ukashangaa. Mimi natumia mafuta. Mafuta haya ninayotumia, hebu nione kidogo, sijui yako wapi hapo. Mafuta ninayotumia ni mafuta yanaitwa mafuta ya mzeituni. Zeituni hii sio ile olive oil, japo kuwa kila zeituni ni olive. Hebu leta nionyeshe mfano hiyo. Kila zeituni ni olive. Mfano wake ni kama hii, yanakuwa yamejaa kwenye kijichupa kama hiki. Hiki kichupa nawapa watu kwa shilingi 20,000. Sasa baadhi ya watu wanashindwa kujua, nafikiri mimi nauza mafuta. Mimi siuzi mafuta, mimi natoa tiba ya mafuta. Hii ni ile zeti zaituni inayotoka Palestina, ambayo watu wengi wamekuwa na matatizo makubwa sana, na hapa ndio watu wa Tanzania wajue. Kuna watu wanafikiri kila ujue ugonjwa utatibika hospitali. Kuna mtu anaweza kuwa na maradhi ya kishetani kabisa, dalili zake ziko wazi. Akilala usiku anaota anashiriki tendo la ndoa, hawezi kukaa na mwanamke wala na mwanaume, anaota sangia anaingiliwa kinyume na maumbile. Akiwa hivi duniani kila analofanya aliendi, akishika pesa haikai. Nimekuwa natuma mpaka Ulaya. Mtu anasikia vitu vinatembea mwilini, kichwa kinauma sana, miguu inawaka moto. Maradhi yasiyotibika, unatibu hili linakuja hili, unatibu hili linakuja hili. Hayo yote yanatokana na mashetani na uchawi. Na uchawi uko. Sasa bahati mbaya watu wengi wanataka wakautoa uchawi kwa kutumia uchawi. Na nimekuwa natuma haya mafuta, watu wengi wanatoka mpaka Ulaya. Natuma Marekani, Ufaransa, Kanada, Omani, Dubai. Watu wengi wallahi. Hata ya maradhi ya sukari, nataka nikwambie. Alikuja mtu mmoja, mtu mzima kaja kutoka Mozambiki. Alikaa hapa. Yule mtu bwana, sukari imemmaliza. Kumbe sio sukari ya Mungu. Na alikuja dada mmoja mpaka kidole amekatwa, alifanya operation pale kwa Dr. Abbas. Kumbe sio sukari ya Mungu, mtu kalogwa tu. Nimempa mafuta haya, kenda katumia, leo ananiambia shehe sukari na shangaa tena kwenda. Anasema niliota usiku nimesimamiwa na jitu refu linaniambia umeniweza. Baadaye sio ni sukari. Ninakula kila kitu. Kwa hiyo watu nataka wajue kwamba kuna mambo mengine utakuwa umeng'ang'ana, unapinga, kumbe ni masuala ambayo yanatokana na ushirikina na washirikina. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi watu walioko nje ya nchi, watatumia namba zetu za WhatsApp ambazo ni 0756 36 19 06. Mtu yeyote anayetaka huduma hii hata akiwa nje, na dua tunafanya bure, naweza tukampigia. Mtu ambaye anataka kufika hapa kwangu, tunapatikana ofisi zetu zipo Magomeni Kagera, akishuka petrol station pale ya Oilcom. Umeona? Petrol station ya Oilcom kuna njia panda ya kwenda Tandale, akishuka tu pale atupigie namba yetu ya simu hiyo. Akiwa nje atumie WhatsApp, akiwa ndani ya nchi apige kawaida. Lakini toe tuangalizo moja kwa haraka. Utakuta mtu anakupigia, shehe, mimi na tatizo hili na hili. Wewe mimi nieleze tatizo alafu uwe umejipanga ili nikupe huduma. Sasa kuna mtu anafikiri akinilalamikia tu mimi basi yeye kapona eti. Huwezi kupona kwa kulalamika. Chupa nimesema ni shilingi 20,000 kama hii.